Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna alama nyingi sana, lakini kwa kaumu inayotafakari, kwa watu wanaotafakari. Wale ambao wapo tu wajitembelea huko wakatafuna wala tu wala wafikiri, hawezi kujua mambo haya. Lakini mtu anayekaa akatafakari akafikiria, basi anapata kitu katika imani inazidi, kwa sababu katika mambo makubwa kabisa ni mtu kutafakar ala makhluqati llah, kuvitafakari viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia katika ayati za Allah utapata kitu. Angalia jua, angalia mwezi, angalia nyota, angalia mbingu, angalia ardhi, mvua na mambo mbalimbali yaliyokuzunguka. Angalia, tafakari jua linapochomoza, jua, tazama kila kitu, utaona kuna jambo kubwa sana na siri kubwa. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Pia usiende mbali, wewe jitazame wewe mwenyewe tu, tangu ulipozaliwa, vile vikolekole vinavyocheza cheza maini, vikianguka vikikatika vitakuwaje? Ne waruka wenda huku wenda huku, figo zime Allah amevistiri. Utumbo kitu laini kabisa, lakini wewe wala mapera manini wala tu uko vile vile tu, Allah ameuhifadhi. Vijishipa vyembamba kabisa vya moyo, sio na vitu gani, vijiwayawaya hivyo havikatiki, lakini waishi. Tafakari mambo kama, je, ikiwa hivi inakuwaje? Itafika siku lakini kila kitu kitakatika. Kwa hiyo wenye akili huwa wanatafakari mambo haya.